Iwe sana mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV pamoja na Radio FM masafa yake ambaye yanaanzia pale Lindi. Mimi ni ndugu yenu mchungaji Daktari Livingstone Dennis kutokea Dodoma. Nashukuru kwa Mungu tena kutupatia nafasi hii ya jioni ya leo tuweze kushiriki wote neno la Bwana. Na Mungu wa mbinguni akujalie wewe pamoja na mimi neema ya kusikia maneno yake na kuyaelewa na kuyatendea kazi ili tuweze kupata faida. Kwa kuwa Bwana alisema nitakufundisha ili upate faida. Tunahitaji sana sana Bwana Mungu atufundishe. Yeye anapotufundisha tunapata faida katika maisha yetu ya sasa na ya baadaye, yaani uzima wa milele. Kwa hiyo ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV pamoja na Radio FM, basi uwe makini kusikiliza ili uweze kupokea neno la Mungu litakalo kujenga na kukuimarisha, kukusaidia na kukufungulia njia ya kuweza kujua kusudi la mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Sasa nataka tuombe. Baba yetu wa mbingu na dunia, mfalme mkuu sana, wewe uliye juu sana, mtenda maajabu na miujiza mikubwa, na kusihi kwamba ukawe katikati yetu katika wakati huu tunapokwenda kulijifunza neno lako la uzima. Sema na moyo wangu, sema na moyo wa huyu ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV pamoja na Radio FM. Neema yako iwe pamoja nasi, tushike mkono, tutie nguvu, tusaidie, utuongoze katika kila neno, ili tukapate kufikia hatima ya kuyajua mapenzi yako makamilifu, katika jina takatifu lenye nguvu Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Somo letu la usiku wa leo ni UMUHIMU wa kuwa na maombi kila siku yasiyopungua saa moja. Umuhimu wa kuomba kila siku, maombi yasiyopungua saa moja. Tunafahamu kwamba maombi yana faida nyingi katika maisha ya mtu ambaye anaomba. Kuna matokeo makubwa mengi ambayo huwa yanatokea kwa mtu ambaye atachukulia umuhimu wa kuomba. Lakini leo nataka tuangalie umuhimu wa kuomba kila siku, si chini ya saa moja. Maisha yako yawe ya maombi kila siku, si chini ya saa moja. Kwa nini kuna umuhimu huo? Nataka tusome kitabu kile cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 41 mpaka mstari wa 43. Mathayo sura ya 26 mstari kuanzia wa 41 mpaka mstari wa 43. Biblia inasema, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili Akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yalikuwa mazito. Akawaacha tena akaenda akaomba mara ya tatu, akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa, pumzike. Lakini mstari wa 40, Yesu akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Hata saa moja? Je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kwa hiyo tunapoiona neno hili ambalo tunajifunza asubuhi ya leo, jioni ya leo, Yesu anasema na wanafunzi wake kwamba je, hamkuweza kukesha nami hata saa moja? Saa moja ilikuwa ni kipimo cha chini cha maombi ya mtu yoyote wa Mungu. Mtu yoyote wa Mungu anapaswa kuwa na maombi katika maisha yake kila siku yasiyopungua saa moja. Kwa saa moja ni kipimo cha chini cha maombi, na tunaweza kuona hata katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 3, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Saa 9. Kwa hiyo utaona kwamba katika Biblia saa moja ilikuwa ni kipimo cha kawaida cha maombi cha watu katika lile taifa, na hata katika watu ambao walikuwa wanamcha Mungu walikuwa wanaomba maombi yao kuanzia saa moja na kuendelea. Kwa hiyo saa moja ilikuwa ni kipimo cha chini cha maombi. Sasa usiku wa leo nataka nikuonyeshe umuhimu wa kuomba kila siku si chini ya saa moja. Umuhimu mkubwa ambao leo naukazia ni kwamba utakapokuwa na maombi ambayo utaomba kila siku si chini ya saa moja, maombi haya yatakuwezesha kusimama katika majaribu ambayo yatatokea katika maisha yako. Yesu anasema, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mstari ule wa 40 anasema, akawajia wanafunzi akawakuta wamelala, akawaambia, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Kwa hiyo maombi yatakuwezesha kukutia nguvu kuyashinda majaribu. Anaposema ya kwamba msiingie majaribuni, hana maana kwamba usipatwe na majaribu. Majaribu ni maisha ya watu wa Mungu, kwa sababu tuko vitani na tunaelekea mbinguni, na mjaribu yupo, anaitwa Ibilisi, yupo. Kwa hiyo majaribu ni maisha.
Kitabu kile, kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10, anasema majaribu hayana budi kuja. Kitabu kile cha Wakorinto sura ya 10, Wakorinto wa kwanza sura ya 10, anasema jaribu alikuwapata ninyi, mstari wa 13, isipokuwa iliyo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hataacha mjaribio kupita mwezavyo, lakini pamoja ile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Kwa hiyo anasema majaribu hayana budi kuja, au majaribu ni kawaida, ni maisha ya mtu wa Mungu. Kwa Yesu aliposema ombeni msiingie majaribuni, hana maana kwamba tuombe ili tusipatwe na majaribu, lakini ana maana kwamba tuombe ili jaribu linapokuja uwe na uwezo wa kulishinda hilo jaribu, uwe na uwezo wa kulishinda hilo jaribu. Kwa hiyo maombi ambayo utaomba kila siku si chini ya saa moja yatakuwezesha kuishi maisha ya ushindi hapa duniani. Utaishi maisha ya ushindi dhidi ya majaribu yanayokuja katika maisha yako. Ukishindwa kuomba saa moja, utafeli, utashindwa kusimama wakati jaribu linapokuja katika maisha yako. Na tunapopitia maandiko haya, tunapopitia somo hili, tunaweza kuona Yesu anazungumza na wanafunzi wake mapema kabla ya jaribu halijaja. Katika sura ya 26 pale nyuma mstari wa 31, sura ya 26 mstari wa 31, Yesu anaongea na wanafunzi wake, anawaambia katika mstari wa 31, ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji wa kondoo na kundi wa kundi watatawanyika, na kondoo wa kundi watatawanyika. Yesu anazungumza juu ya jaribu ambalo linakuja mbele yao. Halafu anasema, lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya. Sasa mstari wa 33, Petro akajibu akamwambia, wajapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi sitachukizwa kamwe. Haya ni maneno ambayo Petro anayasema kwa Yesu. Anataka kumthibitisha Yesu kwa namna ambavyo nimekuchukua katika moyo wangu, mimi sitachukizwa na wewe kamwe. Huyu Petro anatoa ahadi kwa Yesu. Halafu Yesu anasema, akamwambia, amin nakuambia wewe usiku huu kabla ya kuikwa jogoo utanikana mara tatu. Lakini sikiliza maneno ya Petro. Petro akamwambia, ijaponipasa kufa nawe sitakukana kamwe. Na wanafunzi wote wakasema vivyo hivyo. Ukisoma Petro aliendelea kusema kwamba hata kama ni kupelekwa gerezani, hata kama ni kupigwa, hata kama ni kufanya nini, lakini mwisho anasema hapa, hata kama ni kufa, niko tayari kufa pamoja na wewe. Haya ni maneno makubwa mno ambayo Petro aliyatoa ahadi kwa Yesu. Kwa nini? Vile ambavyo alimjua Yesu, vile ambavyo alimuona Yesu, vile ambavyo aliona upendo wa Kristo, vile ambavyo alishiriki zile nguvu za Mungu, vile ambavyo alimuona Yesu alivyokuwa katikati yao na amekuwa mtu wa karibu nao, akasema hata kama ni kufa, niko tayari kufa kwa ajili yako. Unaona?
Na inawezekana ahadi kama hizi, wewe ndugu yangu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV na Radio FM, unaweza kutoa ahadi kama hizo kwa Yesu kutokana na jinsi ambavyo Yesu amekutendea katika maisha yako. Unaweza kuona jinsi ambavyo tangu umeokoka, jinsi ambavyo Yesu amekuwa pamoja na wewe. Umeona ulinzi wa Mungu, umeona baraka za Mungu, umeona jinsi ambako Yesu amekutoa. Wengine wametolewa katika mateso makubwa, wengine katika magonjwa mazito ambayo yameshindikana katika maisha, lakini Yesu akawaponya. Wengine walikuwa wamefungwa katika utumwa wa dhambi nzito, ukahaba, labda uzinzi, wengine labda ulevi, wengine labda mambo ya ushirikina na uchawi, lakini Yesu akawatoa huko, wakampata Yesu katika maisha yao, wakaona ile baraka ya kuwa pamoja na Yesu, wakaona ile baraka ya kuishi pamoja na Kristo na kuwa na wokovu. Kwa hiyo unawezekana ukatoa ahadi kama hizi, kama alivyosema Petro kwamba mimi sitamkana Kristo Yesu katika maisha yangu, hata kama ni kufa, niko tayari kufa pamoja naye, hata kama kuna watu watamkataa, lakini si mimi. Ukatoa ahadi kama hizo. Ndivyo ambavyo Petro na wanafunzi wake Kristo Yesu walivyotoa ahadi mbele za Yesu. Sasa Yesu akasema, sawa, kama mmetoa ahadi hizo, sasa mnapaswa kuomba. Unaona mstari ambao unasoma pale, mstari ule ambao tunasoma pale, mstari 40, mstari 40, mstari 40 anasema, akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala, akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, roho iradhi, lakini mwili dhaifu. Unaweza katika roho, katika ile hali ya ndani ukaona kwamba una uwezo wa kusimama, lakini mwili unahitaji kutiwa nguvu, na nguvu ambayo unahitaji kuipokea ni nguvu ya maombi. Ukiomba kwa kipimo ambacho kitakuwa ni zaidi ya saa moja kila siku, unaweza kusimama katika majaribu, unaweza kushinda majaribu. Kama hautakuwa na maombi, rahisi sana kuanguka katika wokovu, rahisi sana kuanguka katika maisha yako ya kiroho. Lakini kama utakuwa mtu wa maombi ambaye kila siku utakuwa na maombi yasiyopungua saa moja, maombi yale yatakuwezesha kusimama katika nguvu za rohoni na kushinda hatimaye kumwona Mungu. Sasa katika somo langu la usiku wa leo, nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo Petro pamoja na wanafunzi wake, wanafunzi wale wengine walitoa ahadi, lakini walishindwa kutekeleza ahadi yao. Sababu ya kushindwa ni kwa sababu walishindwa kuomba. Kwa hiyo jaribu lilipokuja wakawa dhaifu, wakaanguka katika ile jaribu. Tutaona madhara ya kutokuomba. Tutaanza kuona hatua ambazo zinampata mtu ambaye ameshindwa kuomba. Kuna hatua zifuatazo. Hatua ya kwanza, mtu baada ya kushindwa kuomba au akaanza kuomba maombi chini ya saa moja kila siku, au wakati mwingine akaomba maombi hata robo saa au dakika 10 au dakika 15 au dakika 20, anaishia hapo, tayari atakuwa na udhaifu katika hali yake ya kiroho. Na hivyo jaribu linapokuja, hizi ndizo hatua zitakazoanza kujitokeza kwa mtu ambaye ameshindwa kuomba. Kwa mtu ambaye ameshindwa kuomba. Hatua ya kwanza tunaiona kabisa hapa katika kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 51.
Mathayo sura ya 26 mstari wa 51 anasema, na tazama, mmoja wao waliokuwa pamoja na Yesu akanyoosha mkono wake, akaufuta upanga wake, akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio. Ndipo Petro akamwambia, rudisha upanga wako mahali pake, maana wote waushikao upanga wataangamia kwa upanga. Ama wadhani ya kuwa mimi siwezi kumsihi Baba yangu wa mbinguni, naye akaniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 12 ya malaika? Sikiliza, Petro huyu alikuwa Petro. Baada ya kushindwa kuomba, hatua inayofuata utapambana na majaribu kimwili. Hatua ya kwanza, utashindana na majaribu kimwili. Utajaribu kupambana na hayo majaribu unayokutana nayo katika hali ambayo si ya rohoni, hali ya kimwili. Kumbuka kwamba kilichomsaidia sana Yesu kushinda lile jaribu, kwa sababu kwa hali ambayo Yesu alikuwa anaiona mbele yake, jaribu lilikuwa zito sana. Mungu ambaye hajawahi kufa, hajawahi kushikwa na mauti, lakini alikuwa anaiona kuna mauti inakuja mbele yake, kuna mateso yanakuja mbele yake. Katika hali ya kawaida Yesu alikuwa anaona jaribu lile ni zito sana, na ndio maana Yesu akasema, ikiwa inawezekana Mungu ukalikubali kikombe hiki kiniepuke. Haya yalikuwa maombi ya Yesu, kama itawezekana kikombe hiki kiniepuke. Lakini hata katika hali hiyo, si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe. Katika hali ya kawaida, kama ni mimi ningetamani, basi ningetamani kwamba kikombe hiki kiniepuke, lakini naomba niyafanye mapenzi yako. Yale maombi ambayo Yesu aliyaomba, na aliomba katika uzito mkubwa. Ukisoma kitabu kile cha Waibrania sura ile ya 5 mstari wa 7, inaonyesha namna ambavyo aliomba kwa uchungu, kwa kuugua. Lakini tunaposoma kitabu cha Mathayo na kitabu cha Luka, maandiko yanasema aliomba kiasi ambacho hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka katika nchi. Yale maombi ambayo Yesu aliyaomba yalimwezesha Yesu kumtia nguvu ili kwenda kukabiliana na hilo jaribu lililokuwa mbele yake. Biblia inasema wakati alipoomba, katika kuomba sana, Biblia inasema malaika wa Bwana akashuka akamtia Yesu nguvu. Unaona, akamtia Yesu nguvu. Kwa hiyo Yesu hakuweza tena kupambana katika kimwili, aliruhusu nguvu za ndani za kimungu zimwezeshe kusimama katika jaribu, katika tatizo, katika hali iliyokuwa inamkabili mbele yake, ule msalaba uliokuwa mbele yake, yale mateso yaliyokuwa mbele yake na kifo kilichokuwa mbele yake. Sasa ile nguvu ya kuomba kiasi cha kwamba matone ya damu yalikuwa yanadondoka katika nchi, maana yake aliomba kwa machozi kiasi ambacho alizama katika maombi, na ile hali ikafanya awezeshwe na kutiwa nguvu sasa ya kusimama katika hali hiyo. Sasa wanafunzi walilala. Yesu aliwaambia waombe, lakini wao wakalala. Sasa jaribu lilipokuja, tunaona hatua ya kwanza, Petro aliamua kupambana na ile jaribu kimwili. Biblia inasema akachukua upanga, akaamua amkate mtumishi wa kuhani mkuu sikio, akakata sikio. Lakini Yesu akamwambia, rudisha upanga wako alani, auaye kwa upanga atauawa kwa upanga. Unaona, rudisha upanga wako alani.
Unaposhindwa kuomba, unaposhindwa kukaa katika maombi, kitakachotokea cha kwanza, utajaribu kupambana na majaribu kimwili. Ikiwa ni majaribu ya kusimangwa, na wewe utasimanga. Ikiwa ni majaribu ya kusengenywa, na wewe utasengenywa. Ikiwa ni majaribu ya upanga, na wewe utatoa upanga. Ni kama Biblia inasema ya kwamba msiwe jino kwa jino. Naona jino kwa jino. Hapana, unapaswa kushinda adui yako, umshinde, lakini utashindwa kupambana na adui yako. Wakati adui yako alipojitokeza, Biblia inasema akiwa na njaa mpe chakula, utashindwa. Huwezi kumpa chakula adui yako wakati una hali ambayo haina maombi. Katika hali ya kimwili ni ngumu sana. Mtu mmoja alisema inawezekanaje? Petro alipoulizwa swali akasema, je, akasema nimsamehe ndugu yangu mara ngapi? Je, 7 mara 70? Ujue kwamba tayari hapa alishakutana na jaribu la kutokusamehe. Kusamehe mtu ambaye amekukosea, kumpa chakula mtu ambaye unajua kwamba ni mbaya wako, ni adui yako, inahitaji nguvu za ndani. Usipokuwa na maombi, usipokuwa na nguvu ya kuomba, utapambana kimwili. Hilo la kwanza, utashindana kimwili. Naona hiyo ndio hatua ya kwanza. Hatua ya pili, utakaposhindana kimwili, uelewe kabisa katika kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5 kinasema mwili hushindana na roho, mwili hushindana na roho, na hamwezi kufanya mnayoyataka. Labda nikufungulie katika kile kitabu cha Wagalatia sura ya 5. Kitabu cha Wagalatia sura ya 5. Kitabu cha Wagalatia sura ya 5 na mstari ule wa 16. Maandiko yanasema hivi: basi enendeni kwa roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamuwezi kufanya mnayoyataka. Unaona? Sasa kitakachosababisha uende kwa roho ni maombi, ambaye atakufanya uombe si chini ya saa moja kila siku. Usipoomba, ujue kuna vita kati ya mwili na roho, na usipoishi katika roho, basi utaanza kufanya matendo ya mwili. Na maandiko yanasema katika mstari wa 19 yanasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Na katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, wewe unanisikiliza, kama utashindwa kuomba si chini ya saa moja kila siku, utashangaa vitendo kama vile uadui utakuwa ndani yako. Utakuwa na uadui kati yako na ndugu mwingine, utakuwa na uadui kati yako labda kwenye ndoa yako. Utashindwa kuvumilia ndoa yako kati yako na mkeo. Utashindwa kuvumilia ile hali ya uadui kati yako na washirika wenzako. Unaweza kukuta kuna uadui ndani, au unaweza kukuta kuna ugomvi au wivu au hasira. Unakuwa na hasira za ajabu ajabu kila mara. Kwa nini? Umeshindwa kukaa katika maombi saa moja. Kwa hiyo utaanza kupambana na hizo hali kimwili. Utajaribu kuzuia hasira yako, lakini itashindikana. Utajaribu kuzuia wivu wako, lakini itashindikana, kwa sababu umeshindwa kukaa katika maombi ya saa moja na kuendelea. Na kukaa katika maombi saa moja na kuendelea yanakuwezesha kuwa mtu wa rohoni. Narudia tena, Maombi ya kuomba saa moja kila siku na kuendelea yatakufanya wewe uwe mtu wa rohoni. Na ukiwa mtu wa rohoni, Biblia inasema basi tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, ufadhili, uaminifu, upole, kiasi. Haya mambo yatakuwa yanajitokezea ndani yako, yatakuwa yanatokea ndani yako kwa sababu umekaa rohoni. Na ili ukae rohoni lazima uwe na maombi kila siku yasiyopungua saa moja. Kwa hiyo la kwanza utaanza kupambana na hali ya dhambi kimwili. Utajaribu kushindana na dhambi kimwili. Na utakaposhindana na dhambi kimwili hautaweza. Galatia anasema hauwezi. Na kwa sababu hautaweza, kitakachofuata sasa utaanza kumfuata Yesu kwa mbali. Kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 58. Kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 58. Sasa mstari wa 57 anasema hivi: na walipomkamata Yesu wakampeleka kwa Kayafa kuhani mkuu, walikokuwa wamekutanika waandishi na wazee. Na Petro akamfuata kwa mbali mpaka behewa ya kuhani mkuu. Naona? Sasa kumbuka Petro huyu ndiye aliahidi kwamba niko tayari kufa pamoja na wewe, niko tayari kufanya nini. Sasa unaanza kuona jinsi ambavyo anaanza kuporomoka. Cha kwanza anapambana na majaribu, unapambana na majaribu katika hali ya kimwili, na sasa huwezi kuyashinda. Unajaribu kuizuia tamaa yako, lakini huwezi kuishinda. Unajaribu kuzuia, unaweza kujaribu kuzuia wivu, lakini unaweza kuushinda. Unajaribu kuizuia hasira katika hali ya kimwili, lakini huwezi kushinda. Unakuta hivyo vitu vina nguvu. Sasa kwa nini? Umekosa kuwa na maombi, umekosa kukaa rohoni. Kwa hiyo unapoanza kuona unashindwa na unaanza kuona ile hali ya kushindwa, kinachofuata sasa unaanza kumfuata Yesu kwa mbali. Kwa nini nazungumza kumfuata Yesu kwa mbali? Maana yake ni hii: utaanza kupunguza spidi ya kuja kanisani, spidi ya kusoma Biblia, kwa sababu unapotaka kusoma Biblia unakuta inakuhukumu kwamba kuna vitu havijakaa sawa katika maisha yako. Kwa hiyo unaanza kupunguza spidi ya kusoma Biblia, unaanza kupunguza spidi ya kuhudhuria ibada. Wakati mwingine unapoingia kwenye ibada, mhubiri anapohubiri, unaona kana kwamba kuna maneno ambayo mhubiri anayasema yanakuchoma, na unajaribu kushindana na hiyo hali, unashindwa. Kwa hiyo sasa unachokiona basi ni kukwepa. Unakwepa vipindi vya kanisani, unaanza kukwepa vipindi vya ibada, unaanza kukwepa kufanya mambo mengine ya Mungu. Uzito unaanza kuingia, na hiyo ndio inaitwa kumfuata Yesu kwa mbali. Sasa sijui kama umewahi kusikia watu wanazungumza, lakini hii ndio ambayo wanazungumza. Mtu anasema hiyo, anaanza kuwa na sentensi zifuatazo. Anasema kuna watu wanajifanya wa kiroho sana. Unaona? Anaweza kusema kuna watu wanajifanya wa kiroho sana kanisani. Maana yake kama kuna watu wanajifanya wa kiroho sana, maana yake yeye sio wa kiroho, ni wa kiroho kidogo. Anaweza kusema kuna watu wako kimbele mbele kanisani, maana yake yeye yuko kinyume nyume. Yaani kuna vitu anaanza kuona kana kwamba watu wanapokuwa wamekazana kwa Mungu ni kama wanampa, wala anajisikia kuhukumiwa kutokana na maisha ya hawa watu. Kwa hiyo huyu mtu anaweza kumfuata Yesu kwa mbali. Lakini jambo la tatu nazungumza hiyo hali ambayo inazidi kuwa mbaya kwa watu wa Mungu. Kadiri ambavyo utakavyoacha kuomba, utaanza kupoteza vitu fulani katika maisha yako. Utaanza kupoteza vitu fulani katika maisha yako. Kwa jambo lingine ambalo litafuata baada ya hilo, litakalofuata baada ya hilo, Utaanza kuota moto wa kigeni. Moto wa kigeni. Kitabu cha Luka sura ya 22 mstari wa 55. Luka sura ya 22 mstari wa 55. Luka sura ya 52 wa 22 mstari wa 55 anasema, naweza kuanzia mstari wa 54, wakamkamata wakamchukua wakaenda naye nyumbani kwa kuhani mkuu, na Petro akimfuata kwa mbali kama alivyosema. Alafu mstari wa 52, nao walipokwisha washa moto katikati ya kiwanja, waliketi pamoja na Petro akaketi kati yao. Unaona? Sasa kinachofuata, utaanza kuotea moto wa kigeni. Utaanza kuotea moto wa kigeni. Kuotea moto wa kigeni maana yake ni kwamba wewe utaanza kuwa hauna shida sana na hali za watu wasiomcha Mungu. Unaweza kujiingiza kwenye magenge ya wasiomcha Mungu ukafanana nao. Unaona? Unaweza kwenda kwenye baraza za wenye mizaha. Kwenye kitabu kile cha Zaburi sura ya kwanza. Kitabu cha Zaburi sura ya kwanza. Kitabu cha Zaburi sura ya kwanza kinasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Lakini utamuona huyu mtu sasa, huko zamani alikuwa hapendi kujiunga kwenye magenge ya watu ya wasiomcha Mungu, lakini sasa utashangaa anaingia kwenye makundi ya watu wasiomcha Mungu. Anaweza kwenda kwenye bao akakutana na watu wanaozungumza maneno machafu, na yeye yupo anaweka masikio yake hapo anasikiliza. Biblia inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema, lakini mtu huyu anakaa kwenye makundi na asikiliza mazungumzo mabaya. Mtu huyu ambaye huko nyuma alikuwa hapendi kuangalia picha chafu, lakini unaweza ukashangaa anaangalia mpaka mapicha ya ngono bila kuwa na tatizo. Mwanzoni alikuwa vitu kwake vilikuwa ni vibaya, vilikuwa vichafu, alikuwa hataki kuvitazama, lakini sasa anaweza kukodoa macho na kutazama picha za ngono. Naona akaingia kwenye WhatsApp, akaingia kwenye Twitter, akaangalia picha za ngono. Na huyu mtu alikuwa mtu wa Mungu, na ni mtu wa Mungu. Kwa nini? Amepoteza maombi ya saa moja kila siku, na hiyo sasa anaanza kupoteza ile hali ya kuwa mtu wa rohoni. Taratibu anaanza kuwa mtu wa mwilini. Naona atatumia kama nilivyosema, namba moja, atapambana na majaribu kimwili, na kwa sababu anapambana kimwili hana uwezo kuyashinda, na katika hali hiyo itamfanya sasa aanze kuyaona mambo ya Mungu kama magumu, na akaanza kuanza kudhoofika kufanya mambo ya Mungu. Lakini kilichofuata cha tatu, ataanza kuotea moto wa kigeni. Atakaa na watu wasiomcha Mungu, atasikiliza mazungumzo mabaya, ataanza kwenda kwenye makundi ya wasiomcha Mungu, kwenye magenge mabaya. Wakati mwingine hata anaanza kutoa malugha ambazo saa nyingine zilikuwa sio lugha ambazo alikuwa nazo kule nyuma, lugha chafu, na bila kujisikia vibaya. Kwa hiyo ni hatua ya tatu ya mtu kushuka. Anaendelea kushuka kutokea juu. Alikuwa mtu wa Mungu, alikuwa mtu wa rohoni, lakini sasa ameanza kupoteza hiyo hali taratibu taratibu. Sasa kinachofuata cha nne kwa huyu ndugu, baada ya kuanza kuotea moto wa kigeni, baada ya kusikiliza makundi ya watu, naona anaanza kuwa shabiki, anashabikia vitu vya ajabu ajabu tu vya kidunia. Naona anashabikia shabikia tu huko. Jambo litakalotokea la tatu sasa, la nne, atashindwa kutoa ushuhuda. Atashindwa kutoa ushuhuda. Luka sura ya 22. Luka sura ya 22 mstari wa 55.
Sura ya 22 mstari wa 55. Biblia inasema, labda nianzie mstari wa 54 uone pale. Wakamkamata, wakamchukua, wakaenda naye nyumbani kwa kuhani mkuu. Na Petro akamfuata kwa mbali, lilikuwa la pili. La tatu, na walipokwisha washa moto katikati ya kile kiwanja, waliketi pamoja naye, Petro akaketi pamoja nao. Ilikuwa la tatu. La nne sasa atashindwa kutoa ushuhuda. Anasema ndipo mjakazi mmoja akamwona ameketi mwangani, akamkazia macho akasema, na huyu alikuwa pamoja naye. Mstari wa 57, akakana akisema, mwanamke, simjui. Unaona, anashindwa kutoa ushuhuda. Utaanza kushindwa kuambia watu kwamba nimeokoka. Mtu kama huyu unaweza ukashangaa hata mnakutana naye labda kama ni maofisi, mnafanya ofisi moja, unamwambia Bwana asifiwe, anamumunya maneno, hata kusema ameni namshindwa, utafikiri ameweka vitu kwenye mdomo. Wakati mwingine anakuwahi, mko katikati ya watu, anakuambia habari gani, anashindwa kusema Bwana asifiwe. Unaona? Na mtu kama huyu wakati mwingine hata mkikutana naye anaweza kukwambia Bwana, mambo mengine ya rohoni tumeokoka kweli, lakini sio mpaka kujitangaza tangaza. Unaona? Unaanza kujaribu kuficha ushuhuda wa wokovu wako. Unaficha ushuhuda wa neema ambayo Mungu amekupatia. Unashindwa kutoa ushuhuda mbele za watu. Utaanza kushindwa hata kutembea na Biblia. Unaona? Utaanza kushindwa. Utashindwa kutoa ushuhuda. Unaona? Kwa hiyo hilo ni jambo la nne ambalo litakupata. Sijui wewe ndugu yangu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV, kama unaelewa haya ninayosema, na kama unaelewa, sijui kama wewe uko kwenye ile hatua ya kwanza kabisa au hujaanza hatua yoyote, maana yake uko rohoni, uko tayari kupambana na majaribu, uko tayari kuyashinda majaribu, unaenda vizuri na Mungu. Na kama alivyosema kwenye kile kitabu cha Galatia sura ya 5 pale mstari ule wa 18 kule, mstari wa 18 kwenda kule chini, kile kama tunda la Roho ni nini? Upendo, furaha, amani, uvumilivu, uaminifu, kiasi, upole. Sijui kama hayo matunda yanaendelea katika maisha yako, lakini kama hayapo, maana yake tayari umekuwa ukiendelea kushuka siku baada ya siku, siku baada ya siku. Sijui kama sasa una nguvu ya kushuhudia watu, unaweza kuambia watu habari za Yesu ulizo nazo. Kitabu kile cha waraka wa Yohana anasema aliye naye mwana anao ushuhuda, aliye naye mwana wa Mungu anao ushuhuda. Kama kweli Yesu yumo ndani, lazima utashuhudia watu. Utawaambia watu habari za neema uliyoipokea, utawaambia watu habari ya wokovu uliopokea, utawaambia watu habari ya miujiza ambayo Bwana amekutendea. Lakini vinginevyo utashindwa kutoa ushuhuda. Utajificha katikati ya watu wasiomcha Mungu wasikutambue. Na unaweza kushangaa wakati mwingine hata wapendwa wanaweza wakaja kwenye mtaa wako au nyumbani, wanakuambia Bwana asifiwe, alafu huo mtaa wala wasema na huyu naye ameokoka. Wanajiuliza, na huyu naye ameokoka. Kwa nini huna ushuhuda? Naona umeshindwa kutoa ushuhuda. Shida ilitoka wapi? Hujakaa rohoni. Na ili ukae rohoni lazima uwe na maombi kila siku yasiyopungua saa moja. Maana yake kuanzia saa moja la kuendelea ndio utakuta kwamba unakaa rohoni, unakuwa mtu wa rohoni. Naona kama kuna watu wanasema sisi ni watu wa kiroho, sisi ni watu wa rohoni. Makanisa yanaitwa makanisa ya kiroho. Lakini makanisa ya kiroho maana yake nini? Tunaposema sisi ni makanisa ya kiroho, unaposema mimi ni mtu wa kiroho, unazungumzia nini hapa? Maana yake lazima uwe rohoni, na ili uwe rohoni lazima uwe na maombi yasiyopungua saa moja kila siku. Kama huna maombi, maana yake unakuwa mkavu, na kama unakuwa mkavu, maana yake unaanza kuwa mtu wa mwilini. Kwa nataka ndugu yangu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV, Radio FM unanisikiliza, kwamba ili ukaendelee kukaa rohoni lazima utenge muda wako wa kuomba saa moja na kuendelea kila siku. Jambo lingine ambalo litatokea utakaposhindwa kutoa ushuhuda, jambo lingine litakalotokea sasa, utamkana Yesu wazi wazi. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 26. Mathayo sura ya 26 mstari wa 72. Mstari wa 72. Mstari wa 72. Biblia inasema akakana tena kwa kiapo. Unaona, simjui mtu huyu. Punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe nawe umoja wao, kwa sababu hata usemi wako wa kutambulisha. Sikiliza. Ndipo akaanza kulaani na kuapa akisema, simjui mtu huyu. Na mara akawika jogoo. Hebu fikiri ndugu yangu, Yesu ambaye umeishi naye amekutendea maajabu, amekutendea miujiza. Unaona? Na ulikiri kwa kinywa chako hapo mwanzoni wakati umeokoka na wakati umeendelea kuyaona mambo ya Mungu akikutendea, ukakiri ukasema, mimi siko tayari kumwacha Kristo Yesu, ninakubali kwa gharama yoyote kufa na Yesu Kristo, mimi nitaishi pamoja na Yesu, nitampenda Yesu. Lakini sasa fikiri hatua ambayo Petro ameifikia, anamkana na kuapa kwamba huyu simjui, simjui mtu huyu. Fikiri haya maneno, maana yake alirudi nyuma kabisa, maana yake aliharibikiwa kabisa. Na unajua kilichotokea wakati Petro alimkana Yesu na kuapa, saa hiyo hiyo jogoo akawika. Jogoo alipowika, Yesu akiwa kule amefungwa, amepigwa, amechubuliwa. Aliposikia jogoo amewika, Yesu akamkazia, akageuka tu akamkazia Petro macho, anamtazama kule. Na Yesu, Petro akakaza macho kumuona Yesu kule, akakumbuka. Kwa hiyo Biblia inasema Petro akatoka nje akaenda. Usipoomba utamkana Yesu. Ndugu yangu, mtazamaji wangu, msikilizaji wangu wa Sibuka TV, ni hatari kubwa sana ambayo mimi nimeshuhudia watu wengi. Wengi walikuwa waimbaji wazuri, wengi walikuwa na vipawa vikubwa, wengi walikuwa wahubiri wakubwa, wengi walikuwa watumishi wa Mungu wakubwa kabisa, lakini wamepoteza hali zao za kiroho. Wengine wameanguka dhambini kabisa, wengine wamepoteza huduma zao. Shida yake ni nini? Yesu alisema, je, hamkuomba pamoja nami ngaa saa moja? Alisema, ombeni msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Lakini watu wameacha kusikiliza hiyo sauti, wameacha kuwa watiifu katika jambo hili, na wamedhani ya kwamba wanaweza kushinda majaribu kwa akili zao, usomi wao. Labda umesoma sana Bible school, labda umesoma sana Biblia, labda umekuwa mhubiri maarufu, basi unafikiri kwamba katika hali hiyo unaweza kushinda majaribu. Nataka niseme, mtumishi wa Mungu, hatuwezi kwenda kinyume na neno ambalo Mungu amesema na sisi na tukaona matokeo. Lazima ukubali kwamba uombe saa moja. Sasa Biblia inasema juu ya Petro, Petro alirudi nyuma kabisa na Akapoteza kabisa mwelekeo wake. Akapoteza kabisa mwelekeo wake. Akapoteza kabisa mwelekeo wake. Akapoteza kabisa mwelekeo wake. Ndio maana sasa hata wakati Yesu alipofufuka, Yesu alipofufuka kutoka kaburini, wale wanafunzi wake, hasa wale mitume, Marko sura ya 16, Marko sura ya 16 utasoma hivi: wale mitume, wale wanafunzi, wale wakina mama, Marko sura ya 16 mstari ule wa 7. Marko 16 mstari wa 7 asema, labda tuanzie mstari wa 6, anasema, naye akawaambia, msitaajabu, mnamtafuta Yesu wa Nazareti aliyesulubiwa, amefufuka, hayupo hapa, patazameni mahali walipomweka. Lakini enendeni zenu mkawaambia wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko mtamwona kama alivyowaambia. Kwa nini malaika anasema mkawaambia wanafunzi wake pamoja na Petro? Kwani Petro alikuwa mwanafunzi? Petro alikuwa mwanafunzi. Lakini kwa nini malaika anasema waambie wanafunzi wake pamoja na Petro? Maana Petro alishakuwa ameshajiondoa kabisa. Alikuwa ameshajiona kwamba yeye basi ameshapoteza mwelekeo, yeye amesharudi nyuma, yeye basi swala yake na Yesu halipo tena, na kwa hiyo mwelekeo wake wa kwenda mbinguni haupo tena, na masuala ya kuendelea kuwa mwanafunzi halipo tena. Alikuwa ameshajikatia tamaa. Kwa hiyo malaika anamwambia nenda ukamwambia na Petro bado yumo, bado anatakiwa awepo, Petro awepo. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo hali ambayo ilimkuta Petro na jinsi ambavyo alikuwa amerudi nyuma. Shida yake ni kuomba chini ya saa moja. Na Petro ukiangalia kwamba alirudi nyuma kiasi ambacho hata aliamua kurudi kuvua samaki tena, kitu ambacho Yesu aliwaambia kwamba tangu sasa, ukisoma kitabu kile cha Luka sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka 11 na Mathayo sura ya 4 mstari wa 18, Yesu alimwambia tangu sasa hautakuwa mvuvi wa samaki tena, bali utakuwa ukivua watu. Alipewa kazi na jukumu la kwamba atakuwa akivua watu. Lakini tunaona Petro anarudi tena kuvua samaki. Hala kitabu kile cha Yohana sura ya 21. Yohana sura ya 21. Na kitabu cha Yohana sura ya 21 mstari wa 3 tuanzia mstari wa 2. Simoni Petro na Yohana na Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wanafunzi wake walikuwa pamoja. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda pamoja nao. Naona. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Usiku ule hawakupata kitu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Petro alirudi nyuma kabisa mpaka akarudia kazi yake ya zamani. Kama wengine labda walikuwa walevi, walikuwa wapika pombe, anarudi nyuma mpaka anarudia kazi yake ya ulevi ya kupika pombe tena. Petro alirudi nyuma kabisa, kamwacha Mungu. Sasa Biblia inasema aliporudi nyuma na kurudi kuvua samaki, maandiko yanasema usiku ule hakupata kitu. Ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV, nataka nikwambie, kama utarudi nyuma, kama utamwacha Mungu, ujue, uwe na uhakika kwamba Mambo yako hayatakwenda, kwa sababu yule ambaye alikuwa mkuu wa uzima, ambaye alikuwa mlinzi wako, ambaye alikuwa ndiye baraka kwako, unapoachana naye na unaporudi tena duniani, ufahamu yule shetani ambaye ulimkimbia na baadaye ukaanza kumsema, na baadaye ukaanza kumshambulia, na baadaye ukaanza kumpinga, sasa umerudi kwenye mikono yake, atahakikisha anakuharibia maisha kabisa. Ndio maana wengine wanakufa mapema. Wewe ukuta mtu anakufa mapema, mwingine anakufa na ugonjwa, mwingine anakufa tu kwenye kuuawa ghafla, kwa sababu shetani ana hasira na wewe ambaye ulimsema, ulimpinga, lakini ukakimbilia kwenye mikono salama, sasa umerudi kwake, kuna madhara. Kwa hiyo Petro, maandiko yanasema hakupata kitu, hakupata kitu. Lakini tunaposoma maandiko kule mbele, kwa huruma za Mungu na kwa upendo wa Kristo Yesu, Yesu akamrudia tena Petro. Yesu akamsaidia, akawakuta wale wanafunzi wakiwa pale kwenye maji, akawakuta hawana kitu, akafanya muujiza, wakapata samaki kama 300. Alafu Petro akakaa pamoja na wale wanafunzi, wakaanza kula na Yesu Kristo. Wakati wanakula, ndipo Yesu akamwambia Petro, je, unanipenda mimi kuliko hizi samaki? Ndiyo Bwana, najua nakupenda. Akasema, lisha kondoo zangu. Unanipenda mimi kuliko hawa samaki hao? Umetoka huko umeniacha, nimekwambia utavua watu, sasa umerudi kuvua samaki. Unanipenda kuliko hao? Akasema ndiyo Bwana. Akasema, lisha wana kondoo wangu. Akamwambia mara ya tatu. Kwa hiyo ilikuwa ni toba la kurudi tena katika mikono ya Mungu aliye hai. Ilikuwa ni toba kubwa ambalo Petro alilifanyiwa siku ile, na alikubali kujirudi na akampokea Yesu tena. Sasa ndugu yangu, mtazamaji wangu, muda wetu umekwenda sana, lakini nataka nikutie moyo, nizungumze na wewe kwamba hakikisha kila siku na maombi yasiyopungua saa moja. Pambana kwa hali zote, lakini ukitaka kuwa mtu wa rohoni na mtu ambaye utashinda na mtu ambaye utaishi maisha yenye ushuhuda na mtu ambaye utaishi maisha ya ushindi duniani, hakikisha kila siku una maombi yasiyopungua saa moja. Utajihakikishia kusimama vizuri na Mungu na kuendelea vizuri. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Na ikiwa upo umekuwa dhaifu katika swala la kuomba, umeshindwa kuomba, nataka nikuombee sasa. Mungu akupe neema ili uweze kushinda. Naomba ufunike macho yako sasa na sema maneno haya. Sema, ee Bwana Yesu, nahitaji mkono wako uje juu yangu. Naomba unirehemu. Naomba unirehemu. Nimekuwa mchovu katika kuomba. Wakati mwingine naomba, wakati mwingine naacha kuomba. Wakati mwingine hali yangu inakuwa juu kiroho, na wakati mwingine hali yangu inakuwa chini kiroho. Naomba Bwana unirehemu, unisamehe, unitakase na unisaidie kuanzia leo. Naweka ahadi kwamba nitakuwa nikiomba si chini ya saa moja. Bwana nisaidie katika jina la Yesu. Neema yako iwe juu yangu, roho ya maombi ije juu yangu. Mtumishi wako Paulo alisema sisi hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Naomba neema ya Roho Mtakatifu ije juu yangu ili nipate kuomba katika nguvu za Roho Mtakatifu na kushukuru Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Baba Mtakatifu, wabariki watu hawa, wape neema, uzima na nguvu, ili wapate kukaa katika maombi na kudumu kukutafuta uso, ili wajue katika hali ya kuomba itawasaidia kukaa katika hali ya kuwa rohoni, na wakiwa rohoni basi watashinda mwili, watashinda majaribu ya mwili na watashinda majaribu ya adui, na watapiga hatua kwenda mbele. Wajalie neema katika jina takatifu lenye nguvu la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
EAGT. Sibuka TV.